Ehe.
Kitabu na hikma, ilmu nyinginezo.
Ehe. Safi.
Na kabla ya hayo walikuwa katika upotovu ulio dhahiri,
Naam. Kabisa. Kweli walikuwa wana dini, walikuwa kwa upotofu ulio dhahiri. Twende.
na amemleta kwa wengine miongoni mwao
Na amemleta hawahusu wao tu, kuna wengine miongoni mwao
walio bado kuungana nao, nao ni sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
ambao waliokuja mpe hapo tu ndo najua point iko. Ehe.
Kwanza nashukuru kwa haya hiyo. Jambo la kwanza, kuna sehemu ambayo imesema kwamba Mungu anamuinua mtume, anawatuma kwa watu ambao wasiojua kusoma. Swali na nauliza hivi, watu ambao Mtume Muhammad anatumwa kwao, watu ambao hawana uwezo wa kusoma kina nani?
Naam. Waarabu na manabii wote wanatumwa hivyo kwa watu wasiojua kusoma.
Sawa.
Naam.
Kwa hivyo ikimaanisha kwamba Mtume Muhammad anatumwa kwa Waarabu, si kwako wewe Kasim.
Umesoma nusu, hiyo ni kipengele.
Umesema Mtume Muhammad katumwa kwa kina nani? Waarabu ambao hawajui kufanya nini? Kusoma.
Na aya inaendelea kusema kuna wengine ambao wanaungana nao waliokuja.
Hawa tulia kwanza, tuko pale sehemu ya kwanza.
Natulia. Sina speed, sina speed.
Sehemu ya kwanza imesema kwa watu ambao wasiojua kufanya nini?
Waarabu kabisa.
Tulia kwanza, watu ambao hawajui kusoma.
Hata usiwe na wasiwasi kabisa.
Nataka watu wasikize kwanza, waelewe kwanza.
Kwa sababu nikueleze kitu.
Kwa hivyo Muhammad anatumwa kwanza kwa watu ambao hawajui kusoma. Hapa ningependa Wakristo waelewe kwanza, wale watu ambao Mtume Muhammad anatumwa kwao kwanza hawana uwezo wa kusoma, na ndio kwanza wanatumiwa mtume kwanza wafunze kusoma, awasomee maneno ya nani?
Alafu kabisa ya mwenye exact kabisa.
Ya Mwenyezi Mungu. Si ni kweli kabisa? Ndio maana hapo Wakristo kuna utofauti. Hapa kuna mtume ambaye ni Muhammad anatumwa kwa watu ambao hawana ujuzi wa kusoma, na pia tukisoma hapa hapa kwenye Qur'ani, pia mtume huyu Muhammad alikuwa mtume umi, lakini Yesu Kristo ni rabi, mwalimu, anafunza watu. Sasa Wakristo muelewe hapa kuna tatizo.
Sasa unajua ukijaribu
Mwalimu anaposimama pale, tunapochambua hiyo aya, mimi bado niko kwenye hiyo.
unachanganya bado, unachanganya aya, unatafsiri juu peke yake na utafsiri waliokuja nyuma ni kina nani?
Niko kwenye aya kwanza. Niko kwenye aya, tunateremka. Tunateremka. Sawa sawa, usikuwe na wasiwasi.
Mbona unataka kwa nyuma?
Usikuwe na wasiwasi.
Usijenge hoja kwa nusu.
Na sijengi hoja kwa nusu, nataka tuelekezane kisha tuteremke.
Si Yesu pia alikuwa hajui kusoma wala kuandika, na nitakusomea kwa Biblia, lakini endelea.
Sasa nashukuru.
Nitakusomea.
Nilikuwa nataka useme hivyo. Tuangalie hapo sasa.
Naam.
Sasa mwalimu wa Kristo msikize, anasema ya kwamba Yesu Kristo hakujua kusoma. Ningependa kwanza asome, maana andiko liko, si umesema mwenyewe ya kwamba umesema mwenyewe ya kwamba hiyo andiko vizuri.
Maliza wewe mwenyewe. Wala usio na wasiwasi. Maliza hoja, jenga hoja, jenga hoja.
Kwanza soma andiko, maana Wakristo wamesikia na wanajua Yesu Kristo.
Swali yako. Hiyo ni imani ya Waislamu, manabii wote huwa hawajui kusoma mpaka Mungu awafundishe.
Ningeomba hiyo haya. Kwa hivyo hata hawa ambao wameketi, kuna uwezekano kama ni Waislamu mpaka wafundishwe na Mwenyezi Mungu. Sasa hapo kuna hali ya hatari ambao tulia.
Umechanganyikiwa hapo. Kwa sababu si mwalimu ndo anafundishwa ama watu wote, hapana, ni nabii anafundishwa na Mwenyezi Mungu. Tena anafundishwa na Roho. Huyo nabii kazi yake ni kuwafundisha watu wasiojua. Sasa kwa sababu watu hawajui kabla hawajafundishwa, na nabii hawezi enda shule yote akasema huyu ni graduate ako na PhD na ni nabii.
Nashukuru
Hakuna.
kabisa kabisa.
Nabii anakuja yeye mwenyewe akiwa automatically amefundishwa, kama vile Bwana Yesu, Musa, Ibrahimu na Muhammad.
Naam.
Hakwenda shule ya mtu na anawafundisha watu mambo ambao wanasayansi wanachanganyikiwa nayo.
Naam, naam.
Lakini hawa watu sio lazima wakuwe wasomi. Hawa watu wanatumiwa nabii, kazi yao ni wafuate nabii.
Sasa unajua Mwalimu Kasim uko sawa, unasema kwamba nakubaliana naye kwenye vipengee chache kwa maneno yako mwenyewe. Sehemu ya kwanza, si utulie sasa, umekwisha ongea.
Ipi unapinga? Wachana ile unakubali. Bado sijamaliza.
Sehemu ya kwanza umesema kwamba mtume anafunzwa na nani? Na Mungu.
Na exact.
Maana yake anapewa mahusia ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Hata ukisoma Amosi 3:7 inasema kwamba Mungu anafanya hivyo kupitia kwa manabii. Haya, swali la pili sasa, ujumbe huu analetea watu ambao Mungu anaweka chini yake awafunze. Na kisha ukasema ya kwamba huyu mwalimu kuna uwezekano wa Roho Mtakatifu. Sasa hapo pia nauliza swali, huyu Mtume Muhammad anatumwa pale Maka, je, alikuwa na uongozi wa Roho Mtakatifu? Maana umesema mwenyewe hapo.
Tusome, thibitisha hapo kwa Qur'an.
16:102 Qur'an, unafikiria hakuna?
Baba huyo 16.
Yaani wewe lazima. 26 26:92.
26:92.
Hakuna nabii anayekuja bila kuongozwa na Roho. Utaendaenda vipi kwanza kwa watu? Lazima Mwenyezi Mungu akupatie roho ambayo kwamba anakuongoza, anakueleza. Kama vile Yesu, yeye pia alikuwa na msaada wa Roho Mtakatifu akimwonyesha Galilaya, Nazareti, akitembea kwenye hizo mji. Musa pia vile vile alikuwa na roho inampeleka Sinai, ikimwonyesha vile ambavyo atatoa bana wa Israeli Misri na kuwapeleka Kanani. Sasa unataka nabii akuje aseme mimi nimetumwa na niko na Roho Mtakatifu na ana kitabu? Wewe acha mambo yako. Tena vitu baba. Inasemaje?
26:92.
26:192.
Oh, 192. Pole baba. Ninayo baba inasema, na bila shaka hii Qur'ani
Inasemaje? Na bila shaka sikiza hii Qur'ani aliyopewa jana Mtume Muhammad kule Maka kuonya watu.
ni uteremsho wa Mola wa ulimwengu wote.
Uteremsho wa nani? Ni uteremsho wa kwanza Mungu wa ulimwengu wote. Alikuwa anatumia nini?
Ameteremsha haya
Ameteremsha nani? Nani?
muishaji sheria mwaminifu Jibrili,
Sheria? Nani? Ehe, ndio huyo Roho Mtakatifu ambao kwamba alikuwa ni mwisho wa sheria, Jibril, Gabrieli tena.
Gabrieli.
Haya, sasa nadhani watu wana masikio na wanasikiza.
Vizuri na
Mimi nauliza hivi, naomba Wakristo msikize na Waislamu.
Haya.
Sasa hapa nauliza swali, wewe mwenyewe ukasema mwalimu nabii ana uongozi wa roho. Hapa zile ambazo zinatajwa ni Jibrili, Gabrieli. Je, Gabrieli ni malaika? Jibrili ni malaika, si malaika?
16:102 Qur'ani.
Jibril malaika, si malaika?
Mpe.
Ngoja kwanza, hapana.
Sitosomwa.
Hapana, Jibril, nataka watu wajue, maana nimeuliza swali. Huyu Jibril ni Roho Mtakatifu, ni malaika, ni kiumbe cha Mungu ama ni nani?
Nijibu kwa akili yangu ama kupitia maandiko?
Andiko hapo.
Mpe mic, mbona unakatalia sasa?
Inasema baba, usichanganye.
Twende.
Sikiza andiko vizuri.
Usichanganyikiwe, angalia. Mimi nitakuelezea vizuri. Hii ni Qur'ani.
Inasema sema Roho
Twende. Sema nani?
Takatifu, yani Jibrili.
Nani? Mpe. Imeandikwa ama haijaandikwa?
Nataka tusikize.
Ngoja.
Mimi nauliza kitu kama hiki
Ni mimi ama ni andiko?
Nimesikiza na watu wanasikiza.
Ni mimi ama ni andiko?
Ni Qur'ani imesema, sio wewe, ni Qur'ani hiyo.
Kwa hivyo si mimi.
Ni Qur'ani imesema.
Haya, sema sasa tusikie hapo.
Sasa sikiza. Naomba nikaribie tu pate hiyo Qur'ani.
Muonyeshe.
Umesoma wapi?
102.
Wacha nisome. Sema Roho Takatifu, yaani kwenye mabano. Tulia. Kwenye mabano yaani Jibrili. Sasa hapa Jibril, Gabriel ndio yule ambaye anatajwa hapa.
Weka.
Mimi nauliza swali nilikuwa natarajia ujibu watu kwa kitu kama hiki. Wakorintho wa kwanza 2:10. Taratibu tu. Usitupe habari za Jibril ambaye ni malaika, si tunauliza roho bana. Sasa wacha kwanza asome hapa.
Wakorintho ngapi ngapi?
Huyo Roho Mtakatifu ukinipatia jina yake baba, leo unanifanya msabato.
Kabas kabisa.
Sawa?
Wakorintho ngapi ngapi?
Mbili ngapi?
Wakorintho 2:10. Ninaye wa kwanza 2:10.
John, sikiza, challenge yangu ni moja. Ukinipatia jina ya Roho Mtakatifu kama si Jibril, mimi unanifanya msabato leo. Kama si kutapatapa tu. Twende Jibril.
Inasema lakini Mungu atamfunulia, ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Lakini nani? Nani? Hana jina. Twende.
Sehemu ya kwanza, usikimbie, jina nakupa.
Jina. Mimi nimesimama hata.
Sasa sehemu ya kwanza hapa kwa mujibu wa andiko imesema lakini Mungu hutufunulia sisi kupitia kwa Roho, maana Roho ndio anachunguza mambo yote.
Roho. Roho. Huyo Roho ni nani?
Nimekupa wapi?
Wachane hivyo hivyo tu. Aya, soma.
Anachanganya andiko. Lakini Mungu ametufunulia sisi
Ameshatufunulia tayari nini?
kwa Roho.
Mpe.
Sasa nadhani wote tumekwenda shuleni eh? Mtu anaposema ya kwamba kwa roho maanake ni kupitia, yani tusikue chuoni hapa eh? Naposema Mungu amekwisha fanya hivyo, Wakristo tayari Mungu amefunua kupitia kwa roho tayari ni kumaanisha hivi ya kwamba alitumia Roho Mtakatifu kuwafunulia Wakristo.
Roho Mtakatifu ni nani?
Tayari amekwisha kufunua, tayari amekwisha funua, lakini
Ni nani Roho Mtakatifu?
Qur'ani pale kwenye mabano, maana yake si maneno ya waandishi wa Qur'ani, wameongeza wakasema yaani Jibril. Na Jibril nataka kuambia hawa watu wanasikiza, Jibrili ni malaika, sio malaika. Huku jibu swali, umetapatapa tu.
Ni malaika anayetumwa, hata alimletea Mariamu habari ya Yesu kuzaliwa, ndio?
Asante.
Yesu alizaliwa kwa uwezo wa nani?
Sasa nashukuru uwezo wa Roho Mtakatifu na Mungu anatuma malaika kiumbe sasa, sio Jibrili huyo maana yake roho.
Yesu alizaliwa kwa uwezo wa nani? Nani alileta habari?
Hapana, kuna tofauti wa roho Jibrili na Roho Mtakatifu.
Andiko. Andiko.
16:13 Yohana Mtakatifu.
Twende vitu. Hivyo una proof hivyo.
16, 13, mambo ya Yohana.
Ikisema tu ni tofauti, iseme tu ni tofauti. Kuna huyu na kuna huyu. Sio unakuja kupangiwa kwa akili na mchungaji, unajua kuna tofauti. Roho ni hiyo ni mambo yake kando. Tunataka andiko. Prove the evidence. Hata sisi tuko na hizo sauti. Ukitaka tutabadilisha saa hizi. Lakini hatutaki, hapa ni maandiko. Sawa baba?
Haya. Inasema,
Umefika kwenyewe. Twende vitu.
lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
Ehe. Kumbe alikuwa hayuko. Huyu unaona ni tofauti. Alikuwa yuko wakati wa Yesu. Yesu anasema atakapokuja atawaongoza watie kwenye kweli yote. Twende.
Kwa maana
Tena huyu si Roho Mtakatifu, huyu ni Roho wa kweli. Kwa maana
Roho wa kweli, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe,
huyu Roho haneni kwa shauri lake mwenyewe, bali
lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake yote.
mpe atawaeleza. Huyu ni roho yupi huyu?
Atatueleza.
Mpe. Tena alikuwa yuko wakati wa Yesu. Kwani Roho Mtakatifu alikuwa yuko?
Asante, asante, asante.
Asante nini wewe?
Sasa kwenye kipengee hiki cha Yohana 16:13 kuna vitu ambavyo vitakutambulisha huyu roho ataongoza watu wapi. Si kuingilia tu andiko, acha nilisome mwenyewe.
Kabla hujasoma, ili andiko linazungumza roho aliyoko ama ni utabiri?
Inasema, sikiza,
Kabla si ndio nataka unieleze.
nalisoma.
Unaijua?
Jibu liko hapa eh?
Unajua unavyojua?
Jibu liko hapa.
Unaijua?
Ndio nataka kusikiza.